Gilly Bonny Online TV.
Kwa jina naitwa Saum Rashidi, ni katibu mkuu kutoka chama cha United Democratic Party UDP. Lengo kubwa la kuwaita ndugu waandishi wa habari ni kuwapa maendeleo yetu kama chama. Kama ambavyo tunaona leo mbele yetu tunawatiania kutoka katika majimbo mbalimbali na mikoa mbalimbali ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Lakini sisi kama chama tulifungua pazia la watiania kuanzia tarehe 4 mwezi wa 7 na kuwaomba wananchi na wanachama wetu wote ambao wana sifa na wanaostahili kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi na katiba ya nchi yetu na katiba ya chama chetu cha UDP, kama wana hizo sifa basi waweze kuingia na kuomba nafasi ya kupeperusha bendera ya chama chetu, na kama wana sifa watachaguliwa kwa mujibu wa taratibu zilizo ndani ya chama chetu, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu zetu sisi hatuna mchakato mgumu, tulirahisisha ili watu wote waweze kupata haki yao ya kikatiba, kwa maana kila mwananchi wa Tanzania ambaye ni mwanamke na mwanaume wote wana sifa ya kupiga na kupigiwa kura. Hivyo kwa madiwani, vikao vinavyowachagua ni zile kamati za utendaji kwenye kata husika. Lakini vile vile kwa wabunge wanachaguliwa na ile mikutano ya wilaya, na wakishachaguliwa sisi baadaye kutoka wilayani watapeleka taarifa zao kwenye mikoa husika, lakini na mikoa sasa italeta hiyo orodha makao makuu, na sisi tutakuwa tumewatambua rasmi kwamba hawa ndio watakaopeperusha bendera yetu, kwani tunaamini kabisa wananchi wenye dhamana ya wao kuwaongoza watakuwa wamefanya maamuzi sahihi. Na kama ambavyo nimesema awali, tumefungua pazia tangu tarehe 4, lakini tuliweka tarehe ya mwisho ya kurudisha fomu ndani ya chama chetu, kwa maana ya mchakato mzima bado mpaka sasa hivi unaendelea, na tulisema ni wiki moja kabla ya siku ya uteuzi. Siku ya uteuzi kwa mujibu wa ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni tarehe 25. Hivyo sisi kama chama kuanzia tarehe 17 tutakuwa rasmi tuna orodha ya watiania wetu na wagombea kwa mujibu wa taratibu zetu za chama, na tutakuwa tayari tumewafahamu. Lakini sisi kama chama vile vile tuliona hatuna sababu ya kuweka mgombea urais, kwa sababu tuliona sasa mgombea ambaye amepitishwa na Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, amefanya kazi kubwa ya kutetea wananchi wanyonge wa taifa letu, kwa sababu lengo kubwa la sera yetu ya UDP ni kuwatetea wananchi wanyonge wa Tanzania na hasa wakulima na wafugaji, kwa sababu kama ambavyo tumemsikia mara nyingi aliyekuwa mbunge kupitia chama chetu, mheshimiwa ambaye sasa hivi ndio mwenyekiti wa chama chetu bungeni, alikuwa akitetea sana wakulima, na mara nyingi alikuwa anajulikana kama Mzee Mapesa, na alikuwa anasema kama mkulima anapeleka kuuza, analima mazao yake, mwisho wa siku basi na anapokwenda kuyauza apate soko la uhakika. Kwa hiyo mara nyingi tumesikia ule msemo wa no cash no cotton, no cash no korosho. Hivyo kwa hiyo huo ni msimamo kama chama ambao tunaona kabisa ukienda sahihi utawakomboa Watanzania na hasa wananchi wanyonge. Lakini vile vile katika suala zima la usimamizi wa rasilimali za nchi hii tumeona kabisa Mheshimiwa Rais amelifanya kwa weledi na uzoefu mkubwa. Sasa hivi tunaona hata jana tu ametoka mchimbaji mdogo wa Tanzania ameweza kuuza madini yake ya bilioni 4. Hii ni mara ya pili. Kwa hiyo hii inaiheshimisha nchi yetu kama ambavyo kwamba Tanzanite ile inajulikana ni ya Tanzania, lakini miaka kadhaa hapo nyuma ilikuwa inaonekana kwamba wazalishaji wakubwa walikuwa India wakifuatiwa na Kenya, alafu Tanzania ambao ndo sisi kabisa wenye migodi tulikuwa tunafuatia kwa asilimia ndogo kabisa. Baada ya kusimamia na kujenga ule ukuta wa Mererani, tunaona kabisa sasa rasilimali hizi zitaanza kuwanufaisha Watanzania wa nchi hii.
Na wakati ule sisi tulipoanza kunadi sera zetu, tulikuwa zaidi tukisema kwamba tulipokuwa tunaomba ridhaa ya Watanzania kwamba tukiingia madarakani tutafanya suala la elimu liwe bure kuanzia mtoto wa chekechea angalau mpaka kidato cha 4. Tena wakati ule hata serikali yenyewe ya CCM ilikuwa yani ikiona kama hili swala haliwezekani, lakini sisi tuliendelea kusema inawezekana, na inawezekana kwa rasilimali zetu wenyewe kwa sababu tunazo. Kama kutakuwa na usimamizi mzuri wa rasilimali, basi hilo jambo pia linawezekana. Na tumeona kabisa alipoingia Mheshimiwa Rais alisimamia hilo suala, na sasa hivi wanafunzi wa Tanzania wote elimu ni bure. Hii inawasaidia Watanzania na hasa wanawake, kwa sababu wanawake pia wamekuwa na majukumu mbalimbali ya kuangalia familia na kuhakikisha kwamba watoto wao wanakwenda shule. Sasa kuhangaika ile kutafuta gharama za wao kwenda shule imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo suala hili pia linafungua milango hata kwa wanawake wengi zaidi ambao watapenda kushiriki siasa, kwa sababu ukiangalia sasa hata kwenye suala zima la afya, vituo vingi vimeboreshwa na huduma zinapatikana karibu. Kwa hiyo hii itafungua milango kwa watu wengi zaidi kuweza kufanya maendeleo yao, kwa sababu huduma nyingi zimerudi kwa wananchi. Na ndio sababu kubwa tunasema kwamba sisi tumeonelea kama chama tuweze kumpa nafasi Dr. John Pombe Magufuli ili apeperushe hii bendera, kwa sababu na tumeamua kufanya siasa za kitofauti kidogo, kwa sababu sio lazima mimi niende nikashike usukani ndio niseme kwamba mimi nitaleta maendeleo. Sisi UDP tumesema kwamba tukimwona mwenzetu anaweza na amefanya vizuri, tutampa support kama ambavyo tunafanya sasa hivi. Na tulisema tangu mwanzoni hatujampa kwa sababu ni CCM. Na sisi hatujampa, hatujasema kwamba tunaisupport CCM. Tumemsupport Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ameonyesha uwezo binafsi. Kwa hiyo tunasema kwamba kama chama tunatambua mchango wake na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili akafanye yale mengine mengi zaidi ambayo yako kwenye plani zake. Lakini tumesema sasa sisi kama chama tusisitize kwenye ubunge na udiwani, kwa sababu kwenye bunge ndipo sheria mbalimbali zinatungwa. Kwa hiyo kama kuna mapungufu ya sheria, wabunge wetu waende wakatoe changamoto na kusimamia zile sheria ambazo zina mapungufu ili waweze kuleta tija na maendeleo ya Tanzania yatafikiwa, kwa sababu tutakuwa na sheria nzuri zaidi. Lakini vile vile hata kwenye halmashauri mbalimbali wakawe ni wasimamizi wazuri wa zile rasilimali ndani ya maeneo yao ili kuweza kuleta maendeleo yenye tija kwa wananchi. Na tutoe tu rai kwamba sasa hivi sisi bado pazia letu liko wazi. Wale wote ambao wana uwezo na wanaona kwamba wamekosa nafasi katika maeneo mengine, tunawakaribisha ndani ya chama chetu, ili mradi wawe wenye sifa na wana uwezo na wanastahili. Lakini kwa sababu kama ambavyo tumesema tangu mwanzo, chama chetu ni cha upendo daima pamoja, na tunaahidi kufanya siasa za kistaarabu kama ambavyo chama chetu kimesaini maadili yale ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mambo mbalimbali yameainishwa, na sisi kama chama tumeridhia, tutakwenda kunadi sera zetu. Hatutaki kuwa na lugha za matusi, tukajiuze sisi kama watu bora zaidi tunaoweza kuchagulika. Yaani kwa nini watu waichague UDP na si chama kingine? Kwa hiyo nadhani tunawagombea wenye sifa na tutaendelea kuwajulisha na kuwafundisha wagombea wetu ili wote tuwe na msimamo wa pamoja, kama ambavyo leo tumewapokea. Tunamgombea kaka George Katambi ambaye ni mtiania wetu wa jimbo la Kishapu, lakini vile vile tuna ndugu yetu Zumba ambaye ametia nia katika wilaya ya Kigamboni, jimbo la Kigamboni. Kwa hiyo tunaamini kabisa hawa wakishirikiana na viongozi mbalimbali wa chama tutaenda kuleta mabadiliko, na hata katika bunge la awamu hii tunaamini kabisa wananchi watuamini, wana UDP, na watupe kura zao ili tukafanye bunge la mwaka huu liwe la aina yake, kwa sababu tumeona katika mabunge pia yanayopita, yani wakati mwingine kulikuwa na mambo ambayo pia tunaona kama hayaendi sawa, na ndio sababu sisi mwaka huu tumeona kwamba tusimame zaidi kwenye ubunge na udiwani ili tuweze kuleta mabadiliko na matokeo chanya. Kama ambavyo tumesema, chama chetu kinaendelea na huu mchakato.
Sasa hivi katika nchi nzima kuna wagombea wanaendelea kutia nia kwa kujaza zile fomu za chama ili waweze kupeperusha bendera ya chama chetu. Tuna madiwani ambao wanaendelea kuchukua fomu, tuna wabunge wanawake wa viti maalum ambao bado wanaendelea kuchukua fomu na madiwani wa viti maalum kadhalika wanaendelea kuchukua fomu, kwa sababu milango ndani ya chama chetu ipo wazi kuanzia tarehe 4. Na kama ambavyo nimewatambulisha wagombea wangu, kuna baadhi ya wagombea watiania kutoka, tuna mkoa wa Shinyanga, jimbo la Kishapu, kakaangu hapa mdogo wangu Bwana George P. Katambi, yeye ni mtiania wetu katika jimbo la Kishapu na tunaamini kabisa ataenda kuleta mabadiliko kwa kuongoza Kishapu, kwa sababu nia anayo na uwezo pia anao na sababu vile vile anazo ni kwa nini akachaguliwe na ni kwa nini ameweza kuja ndani ya chama chetu cha UDP. Ametafakari kwa kina na ameona ndicho chama pekee ambacho kinaweza kuleta mabadiliko ndani ya Kishapu. Vile vile tunaye mgombea wa Kigamboni, mdogo wangu Zumba Edward Kapele, ambaye na yeye ametamani kupeperusha bendera ya chama chetu. Alafu pia tuna mgombea kutoka Ubungo ambaye ni Kidaguyu Mshelela, kama ambavyo mnamuona hapa, naye ametamani kupeperusha bendera ya chama chetu. Amesema baada ya kupitia sera mbalimbali aliona sera ambayo anaweza akapeperusha bendera yake ni sera ya UDP, kwa sababu ni sera inayowatetea wananchi wanyonge, na yeye amesema anatamani sana wananchi wampe ridhaa hiyo ili aweze kuwa mbunge wao. Natumaini siku itakapofika baada ya uzinduzi, baada ya siku ya kwanza ya uzinduzi kuanzia tarehe 26 mwezi wa 8, tutakapofungua milango ya kampeni atakwenda kujinadi, na sisi kama chama wote ambao watapeperusha bendera tutawasapoti kwa kwenda kunadi sera zetu ili wananchi waweze kutuelewa. Lakini vile vile tuna mgombea udiwani hapa, ndugu yangu Chandarua. Kifupi, kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam ni maeneo machache sana ambayo tunaendelea kutoa rai wanachama waendelee kujitokeza, kwa sababu kama ambavyo tumesema wanachama wetu wanaendelea kuchukua fomu kwa sababu milango bado iko wazi. Tunaendelea kuwakaribisha wenye sifa na wanaostahili ili waweze kujumuika nasi, waweze kupeperusha bendera yetu, na kama sera yetu inavyosema, upendo daima pamoja. Sisi tutakwenda kunadi sera zetu, hatutahitaji matusi, kwa sababu tunasema sisi maendeleo ya Tanzania hayana vyama. Kwa hiyo lazima tubadilike, na hilo lianzie ndani ya UDP. Elekea kwenye uchaguzi mkuu ambao upo kikatiba, kila baada ya miaka 5 nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi. Na hapo katikati ugonjwa ulipozuka ule wa corona, yani watu ilianza sintofahamu kama mwaka huu kweli kutakuwa na uchaguzi, lakini mkuu wa nchi alisimama imara, kwanza akatutoa hofu kwenye ugonjwa wa corona kwamba tusiwe na hofu, na sasa hivi tunaona kabisa hakuna Mtanzania mwenye hofu juu ya ugonjwa wa corona, na akaahidi kwamba tutakuwa na uchaguzi huru na wa haki. Lakini sisi kama chama pia tunaongezea uchaguzi uwe huru, haki na amani. Lakini rai yetu kama chama tunaishauri pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu kwenye maadili haya yamesainiwa na watu watatu. Kuna vyama vya siasa, kuna tume yenyewe ya uchaguzi na serikali, kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna mambo ambayo huwa yanajitokeza, na hata tarehe moja tulikuwa na kikao na tume ya uchaguzi, walitoa hoja na wakasema kwamba watawahimiza wasimamizi wao katika ngazi za chini ili waweze kutenda haki, kwa sababu wakati mwingine unakuta mgombea anakwenda kwenye ofisi, anaweza kumkuta msimamizi hayupo, akakosa ile fomu siku ya kuchukua ama ya kurudisha. Kwa hiyo wamesema hilo watashughulika nalo na hakutakuwa na hoja kama hizo. Lakini hiyo ni sababu moja tu, kuna sababu ndogo ndogo nyingi ambazo zitarudisha demokrasia yetu nyuma. Kwa hiyo tuendelee kutoa rai kama ambavyo jinsi wametuahidi, wakasimamie hili suala kwa kina na weledi kama ambavyo tunawaamini sisi kama chama, ili huu uchaguzi uendelee kuwa huru na wa haki, kwa sababu tunaamini mtu akashindwa kwenye boksi la kura sio umkatishe tamaa kwa sababu dhaifu dhaifu tu. Na ndio maana wakasema katika kuhakikisha huyu mgombea sasa anaingia kwenye kinyang'anyiro, wao kama tume wamejipanga, kutakuwa na zile siku tatu ambazo mgombea labda anaweza akawasilisha fomu kwa msimamizi wa Wa uchaguzi, fomu yake ikakaguliwa, kama ina mapungufu akashauriwa, bwana nenda karekebishe hili na hili na hili. Kwa hiyo tunaomba tu kile ambacho wamekiahidi kwetu kama vyama vya siasa waweze kukitekeleza, ili basi uchaguzi huu uwe huru na haki, ili wananchi waendelee kuwa na imani na tume yao ya uchaguzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.